Jumamosi ya tarehe 28, siku ya mwisho ya mwezi wa Februari katika mwaka 2026, Irani na viunga vyake inazizima baada ya mashambulizi kadhaa ya Marekani wakishirikiana na Israel katika mji wa Tehran na maeneo mengine, na baadaye kutangazwa kuwa kiongozi na muhimili mkubwa wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei ameuawa katika shambulizi hilo, hali iliyoacha simulizi, majonzi na wengi wakiwa wameshika tama wakitafakari juu ya kiongozi wao. Je, Ayatollah Ali Khamenei ni nani? Ali Husseini Khamenei si tu jina, bali ni simulizi ya maisha yaliyojengwa kati ya unyenyekevu wa familia ya kidini na kilele cha mamlaka ya kisiasa katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa zaidi ya miongo minne, sauti yake ilikuwa ile ya mwisho katika maamuzi makubwa ya taifa. Kwa wafuasi wake, alikuwa mlinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Kwa wakosoaji wake, alionekana kama kiongozi mkali aliongoza kwa mkono wa chuma. Simulizi yake imeweka alama na bila shaka alikuwa mmoja wa watu waliobadili mwelekeo wa siasa za Mashariki ya Kati katika karne hii ya 21. Ali Husseini Khamenei alizaliwa tarehe 19 Aprili mwaka 1939 katika mji wa Mashhad, Iran, katika familia ya wanazuoni wa dini. Baba yake alikuwa mwanazuoni mwenye asili ya Najaf kutoka nchini Iraq na mama yake alikuwa Mpersia. Aliwahi kueleza kuwa familia yao iliishi maisha ya kawaida sana. Hata hivyo, mazingira hayo hayakumzuia kupata elimu ya dini mapema. Akiwa bado mdogo mwenye umri wa miaka 4 tu, alianza kusoma Quran na baadaye akaingia katika masomo ya juu ya Kiislamu, akionyesha mapema kipaji cha kuhifadhi na kuchambua maandiko ya Quran. Katika ujana wake alihamia Qom, ambako ndio mji mkuu wa mkoa wa Qom nchini Iran, ulioko katikati ya nchi hiyo, karibu kilomita 140 kusini mwa mji mkuu wa Tehran, kuendeleza masomo yake ya kidini. Huko alikutana na mwanazuoni aliyekuwa akipinga kwa nguvu utawala wa Shah, yaani utawala wa kifalme wa Iran, Ruhollah Khomeini. Mafundisho ya Khomeini kuhusu wajibu wa wanazuoni wa dini kushiriki katika siasa yalimwathiri sana Khamenei. Kuanzia hapo maisha yake hayakuwa tena ya elimu pekee, bali pia harakati za kisiasa. Aliwahi kukamatwa mara kadhaa na vyombo vya usalama vya kifalme, akawekwa gerezani na hata kupelekwa uhamishoni ndani ya nchi hiyo. Lakini mateso hayo hayakumrudisha nyuma. Badala yake yalizidisha msimamo wake wa kupinga utawala wa kifalme wa Mohammad Reza Pahlavi. Mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 yalibadilisha historia ya Iran. Mfalme aliondoka madarakani na Jamhuri ya Kiislamu ikaanzishwa chini ya uongozi wa Khomeini. Katika mfumo huo mpya, Khamenei alipata nafasi muhimu za uongozi. Hata hivyo, mwaka 1981 alinusurika jaribio la kuuawa kwa bomu lililofichwa kwenye kinasa sauti wakati wa hotuba yake. Shambulizi hilo liliacha mkono wake wa kulia ukiwa umepooza, hali iliyobaki kuwa alama ya maisha yake yote. Baadaye mwaka huo alichaguliwa kuwa rais wa Iran baada ya kuuawa kwa rais aliyemtangulia na aliyekuwa rais wa kwanza wa Irani baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, Abul Hassan Bani Sadr. Kipindi chake cha urais kilitawaliwa na vita vya Irani na Iraq, vita vya miaka 8 vilivyoigharimu Iraq gharama kubwa za kibinadamu na kiuchumi. Akiwa rais mwaka 1981 hadi mwaka 1989, kabla ya kuwa kiongozi mkuu, Alijenga uhusiano wa karibu na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na kuimarisha taasisi za usalama za nchi. Alisisitiza kuwa Irani ilikuwa inapambana si tu kwa silaha bali pia kulinda misimamo ya kiitikadi ya mapinduzi. Mwaka 1989, baada ya kifo cha Khomeini, baraza la wataalamu lilimchagua Khamenei kuwa kiongozi mkuu wa Iran. Wakati huo hakuwa na hadhi ya juu kabisa ya kidini, lakini katiba ilifanyiwa marekebisho kumruhusu kushika wadhifa huo. Kuanzia hapo akawa na mamlaka juu ya mihimili yote ya dola, jeshi, mahakama na hata mwelekeo wa sera za kigeni. Kwa zaidi ya miaka 35 alikuwa mhimili wa siasa za Irani. Katika sera za nje alijulikana kwa msimamo mkali dhidi ya Marekani. Aliiona Marekani kama nguvu inayotaka kudhoofisha Jamhuri ya Kiislamu. Hata pale mazungumzo ya nyuklia yalipofanyika wakati wa urais wa Barack Obama, Khamenei alisisitiza kuwa Irani haipaswi kuiamini Washington kwa urahisi. Vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Iran vilizidisha mvutano huo, na mara kwa mara alionya kuwa taifa lake lingeweza kujibu kwa nguvu endapo lingeshambuliwa. Msimamo wake dhidi ya Israeli ulikuwa mkali zaidi. Alitumia lugha kali kuikosoa serikali ya Israeli na kuunga mkono harakati zinazopambana nayo katika eneo la Mashariki ya Kati. Kauli zake zilipokelewa kwa ukosoaji mkubwa wa kimataifa, huku yeye akisisitiza kuwa upinzani wake ulikuwa dhidi ya Uzayuni na si Wayahudi kama dini au jamii. Ndani ya Iran, uongozi wake ulikabiliwa na vipindi vya maandamano makubwa, hasa mwaka 1999 hadi mwaka 2009 na miaka iliyofuata. Wakosoaji walidai kuwa kulikuwa na ukandamizaji wa vyombo vya habari na wanaharakati wa kisiasa. Serikali kwa upande wake ilisisitiza kuwa ilikuwa inalinda uthabiti wa taifa dhidi ya machafuko na ushawishi wa nje. Mjadala kuhusu haki za binadamu uliendelea kuwa sehemu ya mjadala wa kimataifa kuhusu Iran katika kipindi chote cha uongozi wake. Katika masuala ya kijamii, Khamenei alisisitiza umuhimu wa maadili ya Kiislamu. Aliunga mkono vazi la hijabu kwa wanawake na kupinga dhana ya usawa wa kijinsia kwa mtazamo wa Kimagharibi, akisema kuwa wanaume na wanawake wana majukumu tofauti lakini yenye heshima sawa. Kuhusu ushoga, aliuona kama kinyume na mafundisho ya Kiislamu, lakini aliunga mkono sheria inayohusu upasuaji wa kubadili jinsia kwa watu wenye tatizo la utambulisho wa kijinsia. Mbali na siasa, alikuwa mtu aliyependa sana fasihi na sanaa. Alivutiwa na mashairi ya Kiajemi na hata kutafsiri maandiko ya mwanafikra wa Kiislamu Sayyid Qutb kwa lugha ya Kiajemi. Kwa mtazamo wake, mapambano ya kiitikadi yalikuwa pia mapambano ya kitamaduni na kiakili. Miaka ya mwisho ya uongozi wake ilishuhudia mvutano mkubwa wa kijeshi kati ya Irani na Israeli, huku Marekani ikiingilia katika baadhi ya mashambulizi dhidi ya miundombinu ya Iran. Ali Hussein Khamenei alitoka katika familia ya kidini na baadaye yeye mwenyewe alijenga familia yake kwa misingi ya Kiislamu na maisha ya faragha. Alimwoa Mansoureh Khojasteh Bagherzadeh mwaka 1964. Ndoa yao ilifungwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na inasemekana waliishi maisha ya kawaida na yenye unyenyekevu licha ya hadhi kubwa ya Khamenei katika siasa za Iran. Mke wake hakupenda kujitokeza sana hadharani. Mara nyingi aliishi maisha ya faragha mbali na vyombo vya habari. Katika ndoa yao walipata watoto sita, wanaume wanne na wasichana wawili. Watoto wao wa kiume ni Mustafa, Mojtaba, Masud au Mohsen na Meisam au Meitham. Baadhi yao walifuata njia ya masomo ya dini kama baba yao, huku wakibaki kwa kiasi kikubwa nje ya mwangaza wa kisiasa wa moja kwa moja.
Ingawa Mojtaba mara nyingi alitajwa kuwa na ushawishi ndani ya duru za karibu za uongozi. Watoto wao wa kike ni Boshra na Hoda. Wote wawili waliishi maisha ya kifamilia na waliolewa, wakiepuka kujihusisha wazi wazi katika siasa za umma. Kwa ujumla, familia ya Khamenei ilijulikana kwa kulinda sana faragha yao, na maelezo mengi kuhusu maisha yao binafsi hayakuwekwa wazi kwa umma. Kwa kifupi, licha ya kuwa kiongozi mwenye mamlaka makubwa, Khamenei aliendelea kuwasilisha taswira ya maisha ya familia yenye unyenyekevu na maadili ya kidini, huku akihakikisha familia yake inabaki nje ya mijadala mikubwa ya kisiasa hadharani. Jumamosi ya tarehe 28 Februari mwaka 2026, AYATOLLAH Ali Khamenei aliuawa katika shambulizi la anga wakati wa mashambulizi ya Marekani na Israel. Serikali ya Iran ilitangaza siku 40 ya maombolezo na dunia ikashuhudia mwisho wa enzi ndefu ya uongozi mmoja. Hata hivyo, urithi wake unabaki kuwa na mijadala mikubwa. Kwa wafuasi wake wanasema alikuwa kiongozi thabiti aliyelinda uhuru wa misingi ya mapinduzi ya Kiislamu. Kwa wakosoaji wake wanasema alikuwa ishara ya ukandamizaji wa kisiasa na mvutano wa kudumu na Magharibi. Lakini kwa namna yoyote ile, jina la Ali Hussein Khamenei litaendelea kubaki katika kurasa za historia kama mmoja wa viongozi waliokuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika siasa za Iran na eneo zima la Mashariki ya Kati. Swali ni kwamba baada ya kifo chake, je, ni nani atashika nafasi yake na upi mustakabali wa Iran katika uwanja wa vita, ulinzi, mpango wake wa nyuklia na udhibiti wa vita kati ya Marekani Israeli dhidi yake? Msimulizi wako ni mimi Jerome Robert.